Ndugu yangu, maana hawana time ya kufuata mtu wake.
Sasa acha nikuulize swali kakaji, wanataka nini hawa?
Asielewe. Kuna mazungumzo alifanya, na yule nyoka ambao yaliyeko kwa mabano hatukuambiwa.
Kakaji, kwema, Mungu anasaidia bwana.
Kaka ji, niambie. Kwema ndugu yangu. Mungu anatenda, tushakutana tena. Kishati cha wapi hicho? Naona Razucha Music.
Sijui
Sasa uva kitu hujui ndugu yangu.
bro, hata niseme nilipewa. Yaani nilipewa basi.
Ndio maana mimi navaa na maneno bwana.
Sasa nilipewa basi.
Nilipona nani sasa? Ni kali lakini ushati.
Kakaji, nilipewa na Mdigo.
Ni kama hii logo
Nilichukua, hata sikupewa, nilichukua nikasema nitarudisha, sikurudisha. Kumbuka tulienda concert afu t-shirt yangu ya white ikachafuka zaidi, nikaenda chukua.
iko fresh. Ulicheza sana hiyo concert.
Si ati nilicheza sana.
Ulifanya nini?
Nilikuwa napeleka bike tu vumbi nini, t-shirt ilichafuka tu yenyewe.
Oh, Kadere, kumbe ulikuwa Jack Kadere.
Jakadere ile siku tukaenda huko nani.
Mombasa, Kilifi. Uko vizuri.
Bwana. Niko vema kabisa.
Ndio maana mkono uko hivyo saizi. Hai.
Nani mala moyo. Sasa kakaji.
Tuambie ulifanya nini mkono?
Hapana bwana. Sasa kakaji, nikwambie kitu.
Niambie baba. Niambie baba, niambie.
Sasa nikuulize, unajua saa hii kakaji kuna hawa watu hawa wanafanya watu naitwaje loyalty test. Ni loyalty au loyalty?
Kuna kaka jamaa kambo kaligizwa na tumdaktari kanaitwa Jack, anaitwa Richi.
Sasa Rich ni prank hizo. Acha hizi prank anapiga. Kuna hii
Zile zake si prank zile zake si anafanya paka anapigiwa mpenzi.
I mean hizo sasa ni za simu. Kuna ile ya kuwa umepatwa wote kabisa wawili.
Wewe ukipata utafanyaje kaka Jiwe?
Ile ya kuwa upigiwe simu. Taja mpenzi wako.
Tupe namba ya mpenzi wako.
Tupe namba mpenzi wako.
Tuna gift wasi.
Twa Richi. Kwa utaona na gift wase.
Mchungaji wa mwema.
So juzi niliona video yote ya huku ya nini? Ya Hansmunga. Hamsimunga.
Hamsmunga, yani nilimwona naona siku hizi.
Na hata namjua msichana,
Unajua paka mtu wake bila shaka.
Namjua msichana, simjui mtu wake lakini msichana namjua. So nilicheka kwa sababu namjua alafu anachezwa. Elewa. So amesema pale jamaa anasema afa aliulizwa mshikaji. Mtu fulani amesema demu wake ametaja jina lingine. Afa aliulizwa kwani huyo mtu fulani ametaja? Anasema mtu fulani. Huyo sina hesabu naye kabisa huyo.
Alafu amejichocha hapa anasema mtu wangu ni mtu fulani.
Si mpaka amepeana namba.
Mapenzi ni ngumu.
Si mpaka amepeana namba.
Wewe ukiangalia hivi washikaji ambao wanafanya hivyo wanafanya kazi poa ama wanavunjia mandoa.
Unajua, naona hawafanyi poa. Lakini mimi naweza shauri wanaume. Wanaume mimi sitaki, huwa na hate sana mwanaume akishikwa. Na hizi video kama nimeangalia nyingi, Pluto sana sana wanashikwa wanawake. Bro, wanawake wanacheat.
Wanawake wanacheat.
Wanaumizwa.
Wanasema sisi ndio dogs lakini wanawake wanacheat.
Wanawake wanacheat bro, wanaumiza wanaume. Alafu wengi ambao wanaumizwa sasa ni wale wa kuwa aliinvest. Ukichunguza hizo vitu vingi nyingi aliinvest. Nakumbuka nilikwambia ile last episode, nilikwambia kuwa hiyo ya kununua hiyo nini tutaongelea last episode. Ndio hapo sasa kuinvest. Wewe ulisema ununua lunch usizani. Sasa vitu kama hivyo. Iko ni kuinvest huko.
Basi sijakwambia mwingine.
Sasa hivyo sasa wakiachana sasa unafikiria mtu anaanza kuonga.
Utazame. Ngoja nimekumbuka hii, acha nitoe kabisa. Acha nitoe kabisa.
Jimmy mimi roho kaka Jimmy. Ama ni ya kulima. Ama ni nyingine kaka Ji.
Mteta alikuwa anataka kwenda toa sadaka chache. Au sio?
Ndio.
Sasa ile
Nafungu kupitia msezo huyu.
sasa mkwe yule, mama mkwe yule anataka kwenda toa sadaka chache ile.
Ndio.
Si mke mimi akanambia mamangu anakuwa ali pledge kule church kule, lakini hajapata kile alicho pledge.
Naam. Okay.
Mapenzi si yakanizidi mimi jamani, ali pledge nini kwani mama? So alisema atakutoa bata. Akasema bata fresh.
Producer Laisha.
Siku zaidi ya kubai sasa ni kesho Jumamosi hapa. Kamvutia mpenzi simu. Wewe Nyamazeni bwana huko.
Acha niongee. Hapana. Wewe, acha niongee.
Ama mtatoka nje.
Ama mtoke nje.
Bro, unaisha.
Queen Bessie bro. Twende sasa.
Jumamosi fulani ile nikampigia simu, nikamwambia basi pitia hivi home huku. Kama kweli akaja yule mchumba yule. Kampa bata bwana.
Okay. So bata ulinunua mlichukua ya home.
Mother sasa kufuga mabata. Kwa nimekumbuka mother wana angalia hizo episodes, acha ninyamazie hapo. Mother yatazama hizo episodes.
Bro, ulichukua bata. Mapenzi bro. Mapenzi yanakufanya unasahau familia bana. Unajua hiyo ni, unajua ni kitu ya familia bro hiyo.
Nilichukua.
Hiyo ni kitu tunaweza sema ni urithi huo. Sasa tu si urithi. Ni income ya familia bro.
Sasa brother mimi nilivyoliona kule church ile ilikuwa tuna church moja si ndio?
Brother mimi akacheka mimi.
Brother mimi akalicheki la bata. Akanicheki na mimi. Akatingisha kichwa tu yani.
Ni kama alipofika home alipoconfirm kweli alipo.
Alipo, yani alinisoma wewe brother mimi.
Akacheki yeye.
Maana alicheki la bata. Yani paka mamkwe anakuja na furaha zote yani kabisa Anacheza basi si kwa hapo si ndio anacheza kabisa yani.
Anacheza. Ulipitiliza bro.
Kama nyimbo ingekuwa imetoka wakati huo. Niko sure angeingia na hiyo.
Angeingia na hiyo, bro.
Niko very sure angeingia na hiyo. Amejibu kwa wakati.
Nadhani amenitendea huyo. Mama. Bro, sasa ona. Uko kwa kuinvest. Nilikuwa nakwambia, ona sasa hivyo kwa mfano sasa udem, huyo msichana huyo, mlikuwa mna date. Then mmepatwa kwa hiyo loyalty test yenu, sasa simu zimechakura, unapata anakucheat. Alafu ukifikiria yote yenye umefanya, unaona sasa ukifikiria hiyo yenye umefikiria mpaka sasa ukajimimina. Sasa ukifikiria hivyo, sasa hiyo siku unajimimina kama hivyo. Ninapeleka bata kwao huyu. Nimepeleka paka sapa kwao. Sasa napata washikaji wanajimimina yani mpaka mtu anasema nimeabandon familia.
Familia. Lakini wanaona mbaya hiyo.
Unaelewa, watu wanaume wanawaka bro huku nje.
Hiyo ni mbaya.
Nimeabandon jamaa. Kuna mwingine nilimsikia anasema nimetoa mabro a good school nikawapeleka school ya shule. School. Skuli hiyo hiyo nikawapeleka shule ya chini, unaelewa? Ili Aishi vizuri mchumba, alafu mchumba anakuja pata anamcheat, alafu mara nyingine wanachitwa na mabest.
Aishi vizuri mchumba. Mtu kama basi jehanamu VIP kabisa.
Nakwambia bibi wewe, nikiona hiyo comment nasema piga huyo mtu, vunja vunja. Bro afanyi poa mazee. Wanaume venye wanalia bro kwa hizo loyalty test.
Mtu kama huyo jehanamu inakwambia hiyo basi VIP pale yani.
VIP kabisa huyo ni aketi kiti cha mbele pale, yani achomwe poa na zile kuni za kwanza kwanza zile.
Kabisa, AC fresh.
Zile ambazo bado zawaka. Asipate jivu huyo.
Apate zile kuni zile za kwanza kwanza zile.
Asipate makaa peke yake, anapate moto unawaka. Si poa bro.
Hiyo jamaa.
So this wanapata wanasema wanaume ni maumbwa sijui ni, alafu mtu anapata the right man. Mwanaume anakufanyia kila kitu. Kila kitu. Mpaka wengine wanalipwa fees. Mwingine juzi analipwa amelipa fees dem. Alafu amekosana dem anamwambia, "Ah, nilikutuma nilipie mimi."
Ai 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 ai.
Kachukue mwenyewe fees zako bwana.
Oh, shit.
Kachukue.
Ai. Hata utaanza uko unachukua wapi?
Ndio maana nasema mimi ama demu kushika kademu kamekatwa katwa na mwanaume. Hatusemi hivyo kwa sababu huyu mwenye alikatakata huyu bishop, hatusemi hivyo ni alifanya kitu zuri hicho, alifanya kitu kibaya, lakini wakati mwingine ukisikia umefanya vitu kama hivyo bro, vitu kama hivyo ndo unasikia mwanaume ameoa mwanamke, ni vitu kama hizo wenyewe wanafanyia wanaume.
Vitu kama hizo.
Fikiria umeinvest kila kitu, kila kitu chako kwa huyo mwanamke.
Lakini inafikaje hiyo point lakini?
Hiyo ya kucheat.
Hiyo point ya kuinvest kabisa kila kitu.
Si mambo wewe sasa wewe ulivifanya wewe unanitatiza wewe. Wewe vipi wewe?
Lakini mimi siko na that extent.
Ha?
Ama labda vile hayakuendelea sana.
Hayakuendelea sana bro, ngoja nikwambie kama ingefika wale wadogo zake ungewapeleka high school wewe.
Haki ya Mungu vile.
Wakati wafanya ponge tuma pocket money wewe.
Ai ai ai.
Mimi kuna mshikaji wangu nilikuwa namuona ana date. Yaani wote ni washikaji wangu ana date. Alafu huyo demu ana wadogo zake. Sasa wadogo zake wakiwa na shida wanampigia simu bwana director, ampigie bibi.
Hawampigie sister yao.
Hawampigii sister yao.
Wanampigia Mlamu basi hawajaoana.
So wako na mlamu. Hata ni girlfriend na boyfriend bado.
Tuna date, bro. Ni date, yeah.
Lakini sasa majukumu yashachukua kama mzazi yani. Yeye ndo ashakuwa deputy parent kwa familia ambayo si ya makosa.
Sasa umeona sasa, unaona sasa. Hapo sasa ndo wanaume wanaumia. Ndio mimi nasema wanaume msishikwe.
Tunaumia.
Mwanaume kama una cheat, acha nikwambie, nawafunza basi. Au sitawafunza tena.
Andika hiyo chini.
Kama wana cheat, si ndio? Na unatembea sasa huko bara kwenye wakina Pluto wamejaa huko na wale washikaji. Kuna washikaji wote sio majina. Wamejaa sana huko. Una cheat afu unatembea kwa barabara na girlfriend yako. Complete flavor. Una cheat, wewe unajua kabisa mimi na cheat udem. Alafu unatembea kwa barabara na huyo dem kwa barabara. Si you delete message. Hakikisha unajua huku Pluto anaweza tokea anytime.
Well, si ukimwona Pluto mkimbie.
Unaona huku Pluto anaweza tokea anytime.
Ukimwona Pluto mkimbie.
Pluto utamkimbia vipi bro?
Mhepe kabisa.
Kwa sababu gani? Huwezi mwepa peke yako. Huwa iko hivi. Demu hata anaweza kuwa na cheat lakini akikuona unamhepa, anakuambia ah,
Yule ana cheat tayari yule. Mbona amekimbia?
mbona namuhepa? Mbona namuhepa? Mbona unataka asituhoji? Unaelewa? Ikakuwa kesi kubwa hata before mpatane huku.
Sasa mimi nasemaje usichiti?
Achiti, chiti, chiti, lakini kama uko mtaani unazurura, jua Pluto popote utamkuta.
Usichiti, usichiti. Yaani sasa uanze kuwa busy kila siku una sanitize simu yako mwenyewe.
Kama
Simu ni yako mwenyewe, vitu una save mwenyewe, tena ufute mwenyewe.
uko na mpenzi wako wewe, ficha hizo vitu.
Ya nini sasa?
Futa, ukipatikana uko salama tu.
Ya nini tafuta mtu mmoja ambao mtatafuta hela nyote, mgrow pamoja, kama ndoa ni majaliwa, mpige ndoa, familia ianze.
Kwa hivyo wewe huwezi cheat, si ndio?
Akuchiti mimi sichiti ndugu yangu.
Kwa hivyo unawaambiaje wanaume wana cheat? Hebu neno moja kwao.
Tusichiti wanaume, tusichiti ndugu zetu. Si issue. Afadhali upende msichana mmoja the hundred, the million times vile, the million ways vile utampenda, lakini don't love million girls in one way.
Unajua nashangaa nini? Unajua nashangaa nini? Hayo maneno yanatoka kwa kinywa chako.
Kwa nini sasa? Si ni ukweli lakini mara 10 afadhali ukawa na mtu mmoja ukampenda na hizo njia 10 vile ambavyo unazi kuliko uwe na wasichana 10.
Lakini unajua it's possible for a man to love 3 girls, 4 girls.
Wanasema I was talking to someone here, wanasema kwamba men are polygamous in nature.
Yeah, hivyo.
Sijakataa, sikatai, lakini of which ni ukweli kabisa yani.
Which ni correct kabisa. Thank you Pujabi.
Lakini si kigezo cha kuwa eti kwa sababu sisi wanaume we are polygamous in nature ndio twende tukatafute mademu wengine na wakati uko na mtu wako tayari.
Okay. Iko hivi kaka G. Iko hivi kaka G.
Sawa, sikatai, ngoja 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 Peter, sikatai, tuko kidogo.
Kaka G, mademu wanatucheza bro. Mimi ni wachezwe.
Ni sawa.
Mimi nakubali kabisa wachezwe.
Ona bro, ona ndugu yangu.
Chitini wanaume.
Sawa. Wewe kwa hivyo wachitie.
Sina mpenzi. Sasa na cheat nani na sina?
Sikatai wadada wanatucheza. Hiyo basi sikatai.
Wewe angalia, wewe mtu angalie video hapo useme wewe umenikana kwa kamera, sina wewe. Si date. Haya dira bara umenikana.
Ona, ngoja nikwambie kaka G. Kuna msemo wanasema birds of the same feathers, kitu kama hiyo, flock together, wakukuta.
Flocks together, yeah.
So if you were
Rafiki ya mwizi ni mwizi.
lakini rafiki ya nyoka ni nyoka.
Hapana, haiko hivyo. Sometimes haiko hivyo bro.
Lakini ngoja nikwambie, mi I think 90% ni ukweli. Kwa sababu gani? Mi si expect wewe ni cheater alafu upate manzi ametulia. Uongo ndugu yangu, hiyo nao hapo ni uongo.
Sasa acha nikwambie, sasa iko vice versa bro.
Unapiga deki bahari.
Unaona wale ambao wametulia ndio wanapata machita. Kweli bro.
Me I don't think ina work hivyo.
Ni hivyo bro, ina work hivyo.
Kwa hiyo concept yako huwa ina
Sina kwambia wanaangalia hivyo venye wana sanitize bro, the man is clean. Clean, yani simu inaangaliwa kila pahali, clean.
ona as a kwa ambao unasema the man is clean ndo alijisanitize kabisa huko. Hivyo unavyosema wewe sasa.
Alijisoma size lini, nini sasa?
Huu msemo wako unaingilia na wapi unajua? Both of us, mimi na wewe hatucheat, sawa? Lakini wewe ni mpole, mimi akili yangu haina akili.
Mbona unatutoa mfano bro, na sisi sote ni ndume hapa.
By the way, sawa. Mimi
My friend.
ukapuzi. Sawa, mimi na wangu mtu.
Tuona wako mtu na mtoto wako.
Mimi na wangu mtu ni nini mbaya na my friend, you're stupid.
Thank you.
Mimi sijakaa. Huyu anakuja personal sana huyu. Ananifuatilia sana maisha yangu. Achana mimi.
Sikufuatilii maisha, sikufuatilii maisha, okay.
Achana mimi. Mzazi pia anaangalia podcast.
Wewe na mtu wako. Wewe na mtu wako.
Mimi na mtu wangu. Inawezekana no, mimi si cheat. Yeye ha cheat. I trust her to that extent. Lakini sasa Kwa hii uhusiano, mimi naweza kuwa mimi sasa James Mangi ndo akili zangu wewe kabisa yani. Yaani sisikii kabisa yani akili zangu basi mimi wayu wayu, lakini fresh mamani yule. Wakuta.
Akili zako wayu wayu la.
Alafu yeye ni mpole kabisa.
Lakini anashiti.
Hachiti. Hivyo ndio inafaa iwe hivyo. Lakini yeye kwamba unasema kwamba eti mpole anapata
Hivyo ndo iko bro, hivyo ndo iko sai bro.
Haiko hivyo.
Mpole anapata kiruka njia.
Kijego. Sawa, Mungu akupe kila kitu sikatai, lakini
Kweli bro. Sasa fikiria there is a guy juzi alicancel ndoa ya 3.2 million.
Yeye naye pia.
Kwa nini? Kwa hiyo loyalty test. Waelewa, ndoa yake harusi loyalty test ilifanyika this month, harusi ilikuwa ifanyike next month.
Tunafikaje?
Alicancel hiyo ndoa ilikuwa na cost 3.2 million.
3.2. 3.2 million, kwani 200K ufanye harusi?
Sasa si harusi anataka sana pesa bro.
Ndio, pesa zote kula pesa yote hiyo kabisa, yani unaharibu tu ovyo ovyo.
Sasa fikiria mwenye pesa anachezwa.
Basi mwenye pesa anacheza vibaya ndugu yangu.
Sasa
Maana hawana time ya kufuata fuata mtu wake.
acha nikuulize swali kakaji, wanataka nini hawa?
Asielewi. Kuna mazungumzo alifanya, na yule nyoka ambao yaliyeko kwa mabano hatukuambiwa.
Maana juzi kuna rafiki yangu alikuwa ananiambia, nilikuwa nimeweka status akaniambia hata mimi sijui tunataka nini. So tuko hivyo tu. Yaani akasema siwezi explain sana but to be honest tuko hivyo tu wasichana. Yaani tuko hivyo. Kuna vile tuko yani na tuko hivyo tu na hatujielewi tuko hivyo. Yaani unaelewa? Wako hivyo tu. Juu wakipata the guy ako well off vizuri na hela. Ako well off na hela watatafuta attention. Wakipata hana hela
Anatafuta mwenye hela.
wanatafuta mwenye hela bro. Kama guy juzi alikuwa analia mazee, alinunulia that guy hata nilimwonea huruma. Lakini ni mpuzi pia. Utainvest vipi? The guy anatumia Oppo. Hata imevunjika vunjika mazee, amenunulia simu Samsung. Dada amenunulia Samsung. Amenunulia Ultra 21. 21.
Ndio mtu ako na kaopo hapa mboga kana shida hata kuingia WhatsApp.
Kamevunjika screen. So ameinvest hivyo kwa demo afu anakuja anapata na shiti. Tena msichana ameshikwa anasema haunipi attention, uko busy tu na kazi kila mara. Mpaka Pluto anauliza sasa unataka huyo asitafute pesa mle nini?
Alafu baada 20 Ultra S akamwachia.
Ha?
Hiyo S21 bado
Aliondoka tutakukala ndiwe.
Anaukana hiyo.
Navunja misiba tunavunja. Anaondoka nayo.
Oh, uzavunja kweli wewe.
Vunja simu kwani mimi ndio zunguo?
Lisimu linamulika lile ukipiga picha hivi ndilo ndilo.
Sasa fikiria una invest hivyo sana bro. Watu wananunulia iPhone 16 wasichana nini, alafu anakuja achwa.
Lakini nayo kwa mziki.
Alafu unapata anagongewa na rafiki yake tu.
Friends are wicked. My brother, friends are wicked.
Friends, doctors, watu wanagongea watu hao. Friends na doctors. Au personal doctors yao. Au family doctors yao.
Ati personal doctor, family doctor.
Chungana nao sana.
Friends are wicked.
Naweza kuwa katoto kako kamoja ni kake na ujui.
Na Jobeni Jerry. Ati naenda check up. We check up ya family doctor kisha unaenda kwako. Kuna maneno.
Kuna namna watu watuambie.
Kuna namna tunachezwa na wewe.
So nimefikiria, nimeskuti, but we need to have a conversation with the ladies. Tunafaa kuwaita wakuje tu watueleze.
Watuambie nini wanataka.
Wafafanue tu.
Nimekaa zangu humu hivi nimetulia yani. Na text yaingia beba. Sasa
Ndio.
kwa mfano ngoja nijua mimi saizi ungekuwa na date nani? Namwambia definitely kungekuwa kuna mtu mwingine, si sababu sikujui.
Taja jina, alikuwa anataka utaje jina.
Sasa hata hakungoja jina. Si mimi sikujui, si ndio? Sijakujua.
Ungekuwa na mtu mwingine.
Definitely, yani that is very obvious.
Kungekuwa kuna sasa akaja ile sikumaanisha unapenda mtu mwingine.
Kuna
Guy.
Ndio, kwa hivyo inamaanisha kuna mtu mwingine. Kwa hivyo ina maana kama mimi siko unaweza enda nimesema saa ngapi mimi James Wamangi? So nilizosema na mimi nikakujibu vilivyo.
Sasa ni kama huyu bwana juzi nilimwonea huruma, aliulizwa, okay, tumepata mtoto wetu wa mwanzo wa kwanza wa kike, tunamuitaje? Honest question vizuri. The guy kafikiria tu jina lote la kisichana.
Zuri kabisa.
Akaulizwa, who is Sarah?
Si umeniuliza swali.
Lakini umeniuliza niseme jina tunaweza mpea mtoto wetu. Jamaa akasema tutamuita Sarah. Okay, Sarah alikuwa ex girlfriend wako. Anakuja ni jina tu tumesema tunapeana se ramana.
Nuza kabisa yani.
Mbona lakini mbona watafute ugomvi na maswali lakini?
Yani sasa
We afunda.
Kuna nyingine manza alishika simu hivi anamuonyesha chali yake. Picha za mademu wawili. Akaulizwa, anamuuliza kati ya huyu na huyu mrembo ni nani? Jamaa akasukuti, yani akalipata kabisa lile swali. Akasema kati ya hao mrembo ni wewe mpenzi wangu.
Bas.
Si ashapata.
Ashapata, ashamshika vizuri.
Yani correct kabisa yani.
Lakini akatafuta mbuni nyingine.
Paka manzi akasema uko correct mpenzi wangu. Afu a few moments.
A few moments later.
Utaniwekea hiyo. A few moments later. Akauliza, na by the way, ni nani amekufunza kujibu correct hivi? Huyu aliyekufunza ujibu hivi correct ni nani? Tuanze ugomvi hapo. Kifukare bai.
Wanatafuta ugomvi, wanatafuta ugomvi ni kama aliulizwa, okay.
Unalala sitting room ndugu yangu.
Okay, kaka G ulizwe, hata anamuuliza mpenzi wake. Okay, hapa kuna either you cheat on me ama uende jela, unachagua nini? The guy akasema okay, so nikikucheat siendi jela. Si ndio? Kama sitakucheat nenda jela for the rest of my life.
Nenda jela.
Sasa ya nini niende jela for the rest of my life?
Yaani sasa nikae behind bars for the rest of my life. Na wakati kuna option ambayo tunaweza ongea na tukasemeana hiyo story ikaruka.
Ni option. Nitakucheat. Bro. Kumaanisha unaweza nicheat wewe?
Option za cheat.
Si kwa swali jamani, nimejibu swali.
Wako na mambo, wako na mambo.
Acha nikwambie my future wife, popote ulipo usije na hizo prank kwa maisha yangu. Tutakosana vibaya sana, nitakuwa nakupiga. Usipige wanawake lakini nitakupiga. Sipendi hizo prank. Wasichana peke yake ndo cha nyoka, ndo kizazi cha nyoka, sio wanaume si cha nyoka.
Wewe. Yeah, we speak about we don't judge.
Sasa hiyo sasa imeudhi.
Wewe.
Sasa tumeamua kujimimina kabisa, lakini unashangaa the guy ataenda, mwanamke atajimimina mambo yake akudhi, lakini wewe utajimimina mwisho tu akugeukie vibaya.
Ndio mshakosana.
Vibaya sana.
Very honest, mimi babe, tunatoka tunaenda zetu. Utachoka. Beba akiba viatu hizi heels zitakusumbua.
Ziko juu.
Beba hizi, hii akiba hii pia nyingine. Utavaa hizi flats kama tunarudi ama kama utakuwa umechoka. I will manage. Utamanage wewe. I will manage. Uwe mba.
Twende.
Hinde.
Manage. Twende manage.
Tuanze tu manager. Masaa mawili ni mengi. Babe nimechoka. Kana vino tanihendeze mino wa mangi, nihendeze mino. Nimekuambia mara ngapi kule nyumbani bebe viatu? Sasa babe nimechoka. Sasa hapo inabidi sasa wewe gentleman.
Gentleman kivipi? Ulivua viatu vyako bro?
Umenielewa?
Ulivua viatu vyako ukampea?
Uwe gentleman sasa wewe utoe hiki chako umpatie yeye.
Ulivua viatu vyako ukapea?
Sasa subiri bado naongea.
Ukabaki mguu chuma. Ama ukavaa hizo kodo kodo.
Sasa hapo inabidi wewe kama mwanaume subiri naja.
Okay, ulivaa kodo kodo ama ulibaki mguu chuma?
Ngoja naja.
Sasa ujibu. Nataka hilo swali tujibu hapo tu fresh.
Vipi usubiri naja?
Ulibaki mguu chuma ama kodo kodo?
Sikubaki mguu chuma, tulia bwana.
Bas, thank you.
Ilibidi sasa mimi yani nilijiongeza kule nyumbani. Nilijiongeza, ilibidi nimechukua viatu vyake vingine.
Wewe sasa ulifikiria kama wewe.
Kidogo, yani nilifikiria, lakini sasa ningemwacha obviously ningekaa mguu chuma mimi.
Kama ile we glow, we
Freeze and shine, wanaita freeze and shine.
freeze and shine, freeze and shine.
Puzi kabisa yani.
Shenzi kabisa. Beba jumper, hii nguo umevaa hii kuna baridi.
Beba, kuna baridi. Hiki kinguo ulichokivaa hiki utasikia baridi huko tunakwenda.
We freeze and shine. Ukifika huko beba need your jacket.
Hawasemi, anajishika hivi. Ndio mimi sasa ndio gentleman, eti nitoe jishati langu lizuri lenyewe ambalo limeng'ara nikupe.
Uwe gentleman. Wewe natu naurira na kotira huyo musawa. Safi yani natulia, naambia we freeze, we shine, we freeze. Shine mama.
Uwe shine uwe.
Shine bwana.
Una freeze baba.
So you want to shine?
Uwe freeze uenda na kushine uwe.
Leo ni kama podcast imekuwa ya kila mtu sasa.
Lakini wanaudhi.
Wanaudhi, okay.
Sema tu watu wengine kama mimi moyo uvumilivu upo.
Wewe unawaweza, tena mambo unawadima. Wewe unaweza. Wewe unawaweza.
Acha niwadime.
Wewe unawaweza. Kwa sababu gani kaka G? Wewe umenizungumzia matukio mengi.
Na still upo.
Naweza kuja nyumbani yani.
Mwenyewe anaombea ruhusa.
Eh.
Pole
Jimmy anaweza amsha usiku.
Hicho tafanya niachwe.
Jimmy anaweza amsha usiku, unaelewa? Aongee na simu, unaelewa? Jimmy anaweza lala kuchelewa Jimmy.
Sasa shida iko wapi?
Shida ipo.
Shida iko wapi? Sina ongea na wangu mtu.
Asa usingizi.
Ama nimekusumbua usingizi wako labda?
Mimi jana tayari ulinisumbua, uliketi sana hapa nje jana.
Nimekusumbua usingizi wako.
Uliongea sana jana.
Kuanzia saa 4 mpaka saa 6. Ni yani sana.
Jana uliongea sana sana.
Lazima ikifika saa 6 niseme good morning ndo nikalale.
Kukupa usiku ulale, wewe usiku unaongea na
Ona mwanangu Luka pale. Sasa kule ndani mwanangu Luka amelala, ndo naanza sasa matukio sasa. Napiga simu mpaka saa 8.
Bro, tunangoja mpaka ifike asubuhi tuamke ndo tuseme good morning. Kumbe
Si siku inaanza saa 6 bro.
uwe ni kama unangoja umpost birthday, kumbe unangoja umsalimie.
Hata yani ho. Good morning babe.
Wewe unaona utapelekwa ukaangalie mwezi wewe siku moja.
Wow.
Wow, nature.
Nature. Sasa bwana siku hizi ngoja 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 sasa.
Unaona wewe utaenda hesabu stars wewe, mpaka uname stars. Wewe utaenda name stars wewe.
Basi wajoja nchane mdar star.
Ah, ulinieleza kuna siku ulisema
kila kitu ashakipanga. Wanafikiria akirauka mtu anafanya nini?
Ah,
Ndio postia
asubuhi nikienda beach naenda angalia sunrise.
peke yako.
Ah, naenda peke yangu kuangalia sunrise.
Sasa kuna siku itabidi upelekwe kule ukaangalie sunrise, alafu hakikisha umepata sunset.
Na kesho nimepata sunset. Bendo nisinywe jomo.
The same day.
The same day tukangoje sunset.
Kangoje sunset.
Wow.
Wow, nature.
Ndio niseme wow, nature.
Alafu uamshwe saa 9.
Wamsho saa 9
Mwezi umekuwa full moon. Sasa uamue.
jomba wasinywa jomba hii.
Bro, ana watch bro. Bro ana watch kitu. Naona. Unaona sasa?
Hayo mapenzi yanataka wenye nguvu ndugu yangu.
Okay, mapenzi anataka wenye nguvu, maana kuna vitu watu wamefanya.
Na wenye nguvu ndio watauteka.
Sasa nakwambia hivi. We need to bring more guests. So tutakuwa na topic ya kwa ni vitu gani watu wamefanya out of love? Vitu watu wamefanya crazy. Watu wamefanya vitu crazy sana.
Ah, we've done crazy things bwana.
Hebu nipe chako kijana.
We have done crazy things. Bro, we've done crazy things.
Ni gani ile yenye umefanya kwa sababu ya mapenzi?
Si nishakuelezea tayari wakati mwingine pale.
Ama ni ile ya simu, ukauza simu. Achana na kuuza simu nyingine.
Hii ya bata hii. Nakumbuka brother, nakumbuka.
Hiyo ni crazy hiyo.
Nakumbuka tulikuwa
Ama ile ya kulima, ile ya kulima si crazy.
ila kulima si crazy. Afi nilikula bro. Fi nilikula ni
Alikuwa bado high school nadhani kwa mpenzi ajengea ndani ama alikuwa dhani.
alikuwa yupo form 3 fee nilikula college pale, nimepewa hela kabisa yani nikalipe, alafu zingine
Mama Haji, sikia hiyo story.
nimepewa hela nikalipe, alafu tena zingine ni nunue overall. So unajua nilikuwa nafanya nasoma automotive huko
Mechanics, automotive mechanics yenye sahi una idea. Huwezi fanya service hata pikipiki, eh?
yenye sahi na
Twende.
kaza cheni bwana, na kaza cheni na mwaga oili na kaza breki.
Twende ati my profession nimefanya
Automotive engineering na
automotive engineering. Ila sahi unalishwa na nini?
Na iko karatasi pale miziki bwana, na tukutane.
Na tukutane. Haya twende. Kwenda bujana magari vinaona bujana YouTube. Ninde mzee.
Uko personal sana leo yani. Who hurt you my brother? Sasa bwana, nimepewa hela ngapi?
Please bwana.
Ilikuwa ni 21K.
Jimmy, usiniambie pesa yote ulimaliza na mchumba.
Subiri naongea.
Usiniambie yote ulimaliza na mpenzi.
Yaani wewe hutaki kabisa niongee. Ngoja sinaje sasa.
Bro, hiyo pesa ni nyingi kama ulimaliza na mchumba na kupiga wewe.
Basi nadhani unanipiga leo. 21,000. Ilikuwa around 21,000. Sikumbuki vizuri lakini ilikuwa more than 20K.
Okay.
Nika hapo kulikuwa kuna shilingi 3,000 ya overall, alafu hizo zingine zilikuwa za fee.
Fees. So kanunua overload peke yake nenda.
Ile fee nikalipa shilingi 10,000.
Okay, kabaki 11,000.
Wakuta. Ikabaki around 11,000. Nikasema hii 3,000 ya overall acha niache ho. Acha niache home hii.
Iche home.
Kwa sababu nitaenda na overall ndio litasaidia, si ndio kulala chini kule na ukazakaza mavyuma ya magari.
Ndio. Naam.
Nikabaki na kiwango pale kama shilingi 8,000 9 pale.
Ulibaki na nane, bro.
Na 8 hapo, kabaki na 8 hapo.
Tuko sawa. 11 minus 3 9 8.
8 hapo. 8 sasa hizi.
Kwenye pesa hesabu zipo.
Hasa hizi 8 hizi. Kwa mazingira ya kutatanisha
Ndio ulikitumia na mpenzi.
ndo ziliisha.
Na mpenzi ama peke yako?
Na mpenzi.
Na mpenzi.
Na mpenzi.
8K na mpenzi.
Kununua mawigi wigi yale. Wewe utaniambia nini? Nimetoka kwa Mtanalewa kule, Chonyi kule, tumemaliza gig. Mimi na Robson tulikuwa mabosi, tukalipalipa washikaji.
Kwa dhulumu.
Sikuwa dhulumu.
Sema hiyo point ilikuwa unakuja hapo, hata si ushaitudhulumu wewe.
Sikuwa dhulumu nawe.
Sijasahau bro, ushaitudhulumu.
Ni sawa. Lakini sikuwa dhulumu. Si kila mmoja alichukua fungu lake. Lakini si mwenye gig lazima atatoka na nyingi.
So umetoka. Sawa bwana.
Sasa si dhuluma hiyo, mwenye gig atatoka na nyingi.
Ndio. Ilikuwa si bendi tangu toka kitambo hiyo ya yenu na Repson, ilikuwa mnaokotana.
Akachukua fungu. Tukachukua fungu fresh. Kuja bwana pale Mtwapa pale kuna Best Lady pale. Ona crazy things sasa mbona nimefanya. Kuna nini?
Best Lady hiyo ni hiyo
Kuna ni duka la urembo hilo.
haina kitu ya mwanaume yani.
Haina kitu ya wanaume.
Yani hapo hakuna yogurt.
Kuna ni weave, hata si wig, ni weave. Nilishajua tofauti ya wig na weave siku hizi.
Na mkasema mimi siku moja nikaniambia nakaa gay ni umama ati kwa sababu niliwaambia tofauti.
Ni umama though. Ni sasa ulitufunza tukashika, lakini sisi hatuna umama.
Na mimi ndo niliwafunza eh? Twendeni. Ukanunua weave.
So nikanunua weave. Hiyo weave ilikuwa inaitwaje? Ilikuwa inaitwa, naijua mpaka jina.
Ona, acha jina. Ilinunua shilingi ngapi?
Nitaisema, ngoja sasa nilikwambia. Saizi watasema wadada goddess, weave inaitwa goddess, watasema saizi ni pesa ngapi? Lakini wakati ni pesa ngapi eti? Lakini wakati huo weave ilikuwa 2,800.
Jimmy, you are spending 2800
Kwa nywele ya farasi.
kwa nywele ya mtu alikufa.
Hata badala ya mtu ambaye amededi ya farasi, nywele ya farasi tu ile mkia yake.
Okay, umpe mwanamke
Aridhike.
mwenye sai hamko nyote.
Aridhike.
We.
Mwenye saizi nilisema sitakwambia nini kilitokea, sitasema hapa hadharani. Lakini kubwa kuliko hiyo ilikuwa heartbreak hiyo. Je, kilichonitokea.
Okay. Hiyo si kitu ambayo iko over heartbreak, ni heartbreak yenyewe.
Hiyo ni heartbreak yenyewe. Yaani hiyo ni sometimes nyinyi mnaita heartbreak, lakini mimi usiku nilisikia mpaka mifupa mifupa ile nyama nyama hizi zimekatikatika, mifupa imevunjika vunjika.
Ehe. Ulishika unagongewa ama ni nini?
Wa sasa waja nayo. Nimekwambia sitakwambia nini kilitokea, lakini wajua, lakini sitasema hapa. Tukutane though. Inahusiana.
Uligongewa lakini si mayai.
Inahusiana kabisa. Nagongea kabisa mlango, utafanyaje basi?
Okay, gentlemen.
Utafanyaje basi? Ndoto ndo zikaja hapo za miziki miziki sasa kwa wingi sasa.
Ndo sasa ikakutisha.
Hapo sasa basi ndo nikaamua mimi bwana, mambo haya mimi ni kama
Maana
hayatanisaidia sana. Kila siku ulikuwa nikimtext anaambia tatizo lako huniamini.
vinaanza hivyo.
Ukianza kuambiwa tu tatizo lako huniamini. Mpaka siku hizi yani nikiona mtu anaambiwa hivyo tatizo lako babe huniamini, huwa namwambia tu.
Vinaanza hivyo bro.
Maandishi haya si mageni jijini, labda kwa mgeni jijini.
Hilo tatizo lako kuniamini. Shida nyingine ambayo unapata nayo kijana ni hivi. You know ladies wanapenda communication sana. So mbona ushaipata manzi hapendi communication? Anaweza nyamaza tu hivyo, kushtafuti. Wewe ndo utulie. Wewe ukinyamaza wewe yani amuongee after kama 2 days.
Kwa nini umenyamaza?
Hata kuuliza kwa nini umenyamaza. Wewe ndo useme let me check on her. Ni hivyo kizungu. Sasa ukiamua kumcheki hivyo, haya umemsalimia nini? Yeye ndo anakuja sana lawama. So umenyamaza time yote.
Huyo ni mpuzi.
Guy, tumenyamaziana.
Kwa sababu gani? Mimi
Tumenyamaziana msichana.
mko kimya nyote.
Tuko kimya sote, acha ufala. Tuko kimya sote.
Pole, pole ndugu yangu. Pole bro, pole bro.
Uko na ufala wakati uko na ujinga.
Pole, pole.
Kwa sababu gani?
Pole, pole. Pole, pole.
Tumenyamaziana sote bro.
Pole, pole.
Tumenyamaziana sote. Mbona nikushtue mimi ndo niletee hizo complaints?
Mbona tunyamaziane lakini?
Sote tuko silent treatment.
Sote tuko na simu, hakuna kitabu, hata Biblia haijaandika pahali kuwa a man should text first.
Mwanaume ndo anafaa.
Why? Why do we do this?
Hakuna, hakuna.
Hakuna pahali imeandikwa, bro.
Yaani hakuna, yani
Hakuna. Mbona wanafanya big deal sisi ndo tuwe tu.
nakubaliana nawe mia filmia, hakuna mahali.
Mbona wanafanya big deal sisi ndo tuwe tuko on top ya communication, bro.
Mimi
Wewe huwezi shinda tu mwanamke, umefika asubuhi umecheki saa hii, acha nimcheki mwanaume wangu amelalaje, ameamkaje, fresh, jioni acha nimcheki, mchana acha nimcheki. Safi. Na yake anakucheki, mnachekiana.
anakungoja wewe Harrison Simon.
Anakungoja wewe, ako online, the worst thing ana post status, una view status. Safi. Una text wewe, anakulaumu. Why?
Na yeye pia alikuwa na chance kabisa.
Alikuwa online.
Me, I believe communication is a two-way traffic.
Kila kitu. Ah, wanaudhi bro, cheki, wanaudhi.
Pole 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 pole.
Wanaudhi, mimi naweza kuambia unaona yamenishinda na hapo bro. Unaona hata sio mambo ya mambo kugongoa sijui yamenishinda na hapo communication bro.
Yatapita ndugu yangu.
Hapo ndo pamenishinda. Hapo ndo pamenishinda hapo.
Yatapita bro.
Hapo pamenishinda bro. Aya, piti ende wapi sasa? Tunaachana na hapo ndo pamenishinda brother. Yani.
Communication tu ndio.
Communication mazee.
Lakini mimi nadhani pia maybe wewe pia you need to watch on how you communicate.
Bro, cheki. Okay, I've spent a month. Mimi ndo kila siku nasema good morning. Mimi ndo nakutext, mimi ndo nakuambia hello, mimi ndo napiga simu. Mimi ndo napiga, yani mimi ndo nafanya kila napiga na text napiga a month, a whole a month bro, na napiga mimi na text mimi wa kwanza. Mimi ndo naeka good night ya mwisho na mimi ndo nabandikiza good morning yangu kesho asubuhi bro.
Hazijajibiwa hizo.
Unaelewa iko greeting ile haijajibiwa, iko greeting bro, unabandikiza good morning yangu.
Ile good night ya jana haijajibiwa, unaongeza good morning. Hiyo ni ufala yenyewe.
Unaelewa? Hiyo yenyewe ni ufala lakini naifanya. Naifanya.
Utafanyaje basi?
Nitafanyaje out of love bro? Lakini still nikicomplain tu niamue tu msichana.
Utafanyaje basi na
Mbona iko hivi? Mbona iko hivi lakini mbona unanyamazia? Sijanyamaza, niko tu.
niko tu.
Huko tu. Mimi ndo nakutext daily nakutext. Si ni sawa? Kwani mimi nimesemaje? Si ukitext ni sawa? Si you are check your girlfriend.
You're checking on me. You're checking on your girlfriend.
You have to be a gentleman.
You have to be a gentleman.
Okay, a gentleman.
Where
Kwa hivyo mimi mwanaume ni kama wanafikiria wanaume hatupati shida. Wanaume hatu go through shida ngumu ngumu bro.
yeah, by the way, mi nafikiria hawa demu wao wanadhani sisi wanaume tukiwa in love huwa hatuna matatizo, yani hatuna zile shida zetu ambazo tuko nazo sisi kama sisi.
Wanataka tu tuwa check on na hawataki tu check on. Mbona lakini mnataka sisi tuwatafute tuwapigie?
Wanadhani hao ndio wenye matatizo kila mara, we should check on them.
Masema men tunapata shida hapa nje. Tunaumia hapa, tunakaa depressed hapa nje hapa.
Na saizi ratio kubwa ni wanaume.
Na msichana kitu atafanya ni akutext akwambie babe nitumie nini za nywele. Hajui kabisa uko vipi. Jui uko aje hapo lipo.
Hasa kitu ambacho kinaniboesha kabisa ni ata text aanze tayari yeye mambo yake, "I am not fine babe, ni vitu."
Hey. So wewe
Wewe ndo umetext, haja kutafuta kwa muda. Wewe ndo umemtext, umemsalimia.
unaelewa? Haja umemtext wewe, umuulize are you okay, yeye ndo aanze hizo zake.
Ndo anakuambia babe.
But at least yani mara nyingine at least afadhali pia mimi angalau ukiniuliza tu "How are you?"
Yo.
Kwa mfano mimi uniulize tu "How are you, J?" Mimi pia nita appreciate, yani at least yani you are checking.
Are you sure uko okay?
Lakini sasa unakuja tayari unaanza matatizo yako tayari.
Sawa, uko sawa. Mimi napenda mtu ambaye ananijua kama siko sawa. Lakini wengine, hauko sawa kabisa, mpaka wanasema niko sawa, lakini hakwambii uko sure uko sawa.
Kama huyo namba.
Hauko sawa mpaka mtu anacheke, hauko sawa. Lakini ucheki wanaume tunasema tu tuko sawa. Tunaumia. Afu hapo hapo mtu ndo anabandikiza, analeta drama. Pale ambapo uko na stress nyingi, hapo hapo ndo analeta drama.
Wanaume hawa na price kwa sababu ya hawa, kwa sababu hii jinsia nyingine hii
Kwa sababu hivyo yeye anakuja na shida zake tayari. Hataki zetu tuzizungumzie. Tutazungumza vipi? Hakupoa mazee, wafanyi poa mazee.
wanakukoroga kichwa.
Nakwambia hicho kitu ndo kimenishinda bro, hicho tu. They don't check on us.
Hicho ndo kinakufanya mpaka saizi wewe uko single.
They don't do that. Communication. Na nitaendelea kwa hivyo bro. Hakuna mtu ananiona hapa nje. So kama unajisikia unaniona haunioni.
Hebu mzumu huyu
Don't own me.
angalia hiyo maneno.
Mbona tu why mbona Zoom. Mbona lakini uone big deal hii story ati amekaa siku nzima hajakutafuta. Mimi najua hata simu yangu imefungwa na mkopa. Ajui mazee, natumia simu ya mkopa, natumia simu ya watu.
So, ushaika hizi, ushaika bro 2 days simu yako, mimi najua simu yangu ifungwe 2 days. Naelewa. Nifungue simu yangu.
Imefungwa na watu wa watu.
Imefungwa na sijaifungua. Ni mtu anipigie hapo, siwezi piga, siwezi make call.
Alafu yeye tena akija tena anauliza, mbona hujanitafuta?
Sasa ni wewe ndio umefungua simu, ufungue simu, ununue data. Ukiingia online tu, hakuna hakuja kupigia, si ndio? Kuna obvious mtafuta. Ukiingia online hajakutafuta bro.
Mbaya zaidi sasa ni ifungwe kwa online.
Wewe umtext. Ubaki bundles online.
Ubaki
Sasa akituma sasa anakuona online lakini wewe simu yako huwezi kufanya kitu.
Wanamgrey.
Na anaona umeupgrade.
Anasema umemgrey.
Sasa si upige simu bro. Si upige simu tu msichana wa kike wewe mpumbavu.
Uko na maneno mengi sana.
Si usipige simu. Si upige simu tu, you check this boy. Shida ni nini?
Walikufanya nini?
Nimekaa hizo 2 days ndio. Then naingia mimi online, then napata haja kutafuta. Kierere yangu mimi, kwa sababu nakupenda msichana wewe.
Kwa sababu
Na kutext mimi. Nakulavu sana wewe. Na kutext mimi alafu niletea drama. So hizo siku mbili zote umekaa kimya umesema unajua nimekupitia nini wewe? Simu langu la mkopa pale sina shida. Sina hata simu ya kulipia hiyo simu.
sina hata shilingi hiyo shilingi 100 ya kuilipia.
Wewe ni wewe na context tu hai huko online. Sasa siwezi jibu. Mwanzo sawa sawa unafaa ukiona mwanaume wako amemtext online asubuhi mpaka jioni hajakujibu. Call him. Kuna shida. Wewe unaacha hiyo text.
Si hata
Kesho akwambia nilikutext jana kujibu. Siko online. Sasa kuna online, kuna unalaumuze.
haifiki jioni, haifai kufika jioni, masaa tu kama mawili tu hivi. Umeona wenyewe nime drop text lakini haijajibiwa.
Haijajibiwa na unaona haijaleta great tick nini kumaanisha mtu hayuko online.
Mtafute umuulize tatizo liko wapi.
Ako na shida gani? Muulize. Haizi kuwa anaweza kuwa hana bundles sawa. Hiyo elewe. Anaweza kuwa anapitia shida yote.
Sasa kwa kwake huko amelala ama hata ameshatu na wewe hujui.
Wewe hujui ama amebulingizwa na katukutuku. Wewe hujui. Wewe hujui.
Funguka.
Funguka, uliza, uliza bwana.
Funguka. Amevinikizwa na katukutuku.
Men are going through a lot bwana.
Mavyuma vyuma yako juu yake tu.
Mami yako juu yake.
Ghafla amevunja mguu.
Bro, cheki. Cheki bwana, ladies hapa nje mazee. Okay.
Mapenzi ni magumu.
Mapenzi ni magumu, yakifikia hapo ni magumu bro.
Mapenzi ni magumu sana.
Magumu kabisa. Mbona unataka mtu abehave kama husband na wote kubehave kama wife?
Nataka kuwa kama
Pumbavu. Unaniudhi lakini. Nimekwambia kijana, unaona hii iko hapo? Hapo ndo kunanifanya mimi nakwambia 5 tena ama 10 tena.
uko single.
Bro, ile sasa ile wakati mwingine najifeel kabisa, acha nifanyie, acha nitafute msanii ni serious relationship.
Sasa saizi vile
Serious.
umeongelea
Paka nishaikuwa ni paka unamchukua one week pale, one month, unamgeuza paka jina lake. Naweka jina lingine. Namsave dream girl.
Uhai wangu.
Uhai wangu, moyo wangu.
Utakufa vibaya wewe. Umemwacha Mungu kabisa.
Heart kare. Na makopa kopa mengi. Na leo umezama bro, unampini fresh.
Ulimpini.
Nishai bro, nishaifanya hizo vitu, nishaifanya.
Mimi niko na matukio lakini uko nayo bro.
Wewe hujaipini? Jawai.
Sasa hizi nitamwanpini baadaye.
Nataka confess kitu ambacho hakipo. Sasa unaona kaka G, hapo sasa nimefanya vitu vyote hivyo, vitu vyote hivyo. Alafu nashangaa inafika tu time hivi. Unaona tu dem interested. Unaona tu ameanza matukio ya ku nini nini. Unamtoa pale, unamwanpin vizuri. Unatoa unamtoa regular na unatoa ile dream girl.
Namrejesha regular, alikuwa VIP.
Unamsave Amina Ngudo.
Hapo kama ni
Amina Ngudo kibandani.
Amina Msechu.
Amina hotelini. Hivyo wewe unamrudisha jina lake vizuri lenye ulimpata nalo ukamsave nalo.
Amina Watarifi.
Unamwona
Tunakusema kulingana na kazi unayofanya.
Na kazi unayofanya ni profession yako bwana.
Au sio?
Usitusumbue hapa ukatumiza moyo mwezi wako.
Muuza mayai.
Na ukiona nimetoka hapo kwa jina nimeenda hapo, umalizi mwezi kwa simu yangu natoka.
Na ukienda pale achieved.
Na ukienda achieved ya kwendi mtu kule na kuacha pale mwanzo mimi.
Ukienda achieved ndio jua ndio safari yako ni kama inaisha.
Ukienda achieved safari yako inaenda mwisho. Ni kama inaisha. Ni kama inaisha.
Alipelekwa Aga Khan
Ni kama tunakuzika.
Ulikikubadilisha jina tu haumalizi mwezi bro. Kwa simu umetoka.
Haumalizi mwezi.
Hata sikwambii.
Lakini si huwa kuna time ya reconciliation kaka G.
Hakuna bro.
So mimi siwezi kaa hapa miezi miwili na spend tu na kutafuta na kutafuta mimi kila siku na kutext na kutext bro. Kambe mimi ndo najua kununua bando sana, mimi kama mimi ndo na vidole vya kutext sana. Pia mimi niko na time yangu ya kufanya vitu vingine. Niko na time hapa ndani niende YouTube, niangalie video, niangalie movie, niko na hiyo time.
Au sio? Siku kutafuta wewe kila siku.
Siku nishike nyimbo mwanzo.
Kwanza ufaa kushika nyimbo.
Nishike nyimbo wewe. Nisikize nyimbo, niko na hiyo time ya kufanya hizo vitu. Na tenga nazima time, nazima hiyo nini, hiyo nyimbo. Naingia conversation ya kutext kwa sababu naona nyimbo na confuse na chenye tunaongea. Alafu unaleta we funda.
Weha.
Acha. Acha bwana.
Pole bwana, pole. Uko na matukio wewe.
Hapo bro, watanisamea hapo, watanisamea. Communication bro. Mimi napenda nikikutafuta leo, nikikutafuta saa asubuhi, jioni nitafute. Hivyo tu bro, ndo inaenda vizuri. Nikikupigia nipigie.
Wamekusikia bwana.
Ona mazee mai nini? Acha nikwambie kaka G. Acha recent calls yangu imejaa wanaume. Si ndo hapa? Recent call imejaa wanaume kina nani? Sio wanaume hao.
James, Lucas, Afande Musa.
Recent calls, Afande Musa anakuwa recent calls.
Oh.
Wanishangaza. Usizisome, sijakwambia usome, nakwambia acha recent calls imejaa wanaume.
Wa kwanza ni dada yako. Alafu ni namba kama 3 hivi. Mzazi, mjomba, mimi, dada yako tena, babangu mdogo, Oscar mapikipiki huyo. Paka mzee Richard. Hakuna kabisa, paka Pashela Miko yuko hapa.
Hakuna hapo, ni mandugu. Haya, nenda frequent calls. Kumejaa hapo mwenye utamwona msichana ni dada yetu akutuletea chapati, maana tunampigia kila asubuhi na jioni na kila mchana atuletee chapati.
Iko kila wakati. Sara huyo.
Ndio yuko hapo kwa frequent calls.
Ndio yuko hapa frequent calls.
Haya mahao.
Kama kabisa yani.
Ma kukala honi maendeze. Nimakupigire kwenda kwenda kama kupigire mara malawo wapigire.
Nimakupigire kwenda kwenda.
Zapiga vivi tazasinyu.
Toza sinyo.
Sasa unaona, sasa unaona tena mimi wasikosi credit. Ndio nataka kupigia watu, napenda kupigia watu.
Mimi ni kwa wapi najua kama sina voucher najua tu pale kaka Jia kuna voucher hiyo.
Lakini bado wanatufanyia hivyo.
Ndio maana ndio siri yako ya kwa nini unasema tano tena kila mara.
Tano tena bro.
Basi na sasa hujaongeza wiki mbili ndugu.
Niko na ni 10 si ndio? Lakini kwa sababu gani? Hivyo. Kwa sababu naogopa. Okay, fikiria kwa dating tunafanyia na hivyo. So naogopa tuje kwa marriage then the same thing happen. Iwe hivyo tu hapo yani. Iwe tuko hivyo. Energy iko ile.
Alafu sasa huwa sijui ni kwa nini ile energy ya dating huwa haingii kwa marriage. Sana sana siku hizi sijui ni kwa nini. Mimi huwa napenda tu vile tuna date saizi, yani tuko happy, tunaenda out yani.
Marriage is the real thing bro.
Tunapiga story kila mara, tunaenda kutembea wapi na wapi.
Marriage si bafuni unaweza ingia ukatoka.
Tukiingia sasa marriage sasa huku.
Marriage si chooni pale bro. Marriage is the real thing bro.
Is the real thing.
Chana na sebe.
Lakini sasa si matukio hayo lazima yaweko hapo ndio marriage kuwe interesting.
Matukio ya marriage si ya dating bro. Unajua marriage hafai kuisikia wewe.
Ni sawa hujanielewa. Marriage ni sawa, it is the real thing, lakini
Hiyo energy inaisha bro. Kule tunapangia vitu vingine.
tulipokuwa tuna date, tulipokuwa tuko wachumba, tulikuwa tungeweza enda zetu Notlas tukala turudi nyumbani. Tuende maskani tuangalie movie turudi home. Si ulete lete hivyo videsign huku huku kwa marriage pia.
So hizo pia watoto wanakuja wana change nini? Wana change vitu.
Program. Lakini sasa si watoto hapo ndo maana mimi huwa nasema at least mkioana basi kueni hata na mwaka basi.
Bro, marriage tuachie wenye walioa waendelee kuteteseka, kama wanateseka, kama wana raha wapate raha. Maana hakuna hata mmoja atakwambia anateseka, wanajifanya wana enjoy.
Huku nje kwa macho ya watu wako vizuri, utaona kabisa paka utaitamani kabisa ndoa.
Wanasirima. Na wasalimiani hapo ndani, wako hapo nyumba moja, hakuna salamu, haongei.
Na hakuna salamu kabisa. Waambie tuko na nini tunazetu nyumbani.
Okay, tuachane na ndoa na mapenzi. Tulikuwa ni by the way tu hiyo jameni.
By the way, lisali zima ndugu yangu, by the way.
By the way salizima, lakini this is the real thing. Tupatane 22nd pale Pefa. Bandi ni ile ile, mwaka ni ule ule, time bado ni ile ile, venue ni pale pale, si ndio? Yenye kimebadilika tu ni mwezi na tarehe.
Tarehe.
Toa November eka December, toa 24th eka 22nd. Tupatane hapo Pefa Church.
Mziki utachezwa.
Utachezwa ni 7.
Sebene itafungwa.
Tunafunga mwaka na 7 yani.
Itafungwa sebene vizuri.
7 bro.
Yaani tunafunga mwaka na 7. Kama vile Man City ilifungwa.
Kama wewe si fan wa 7 usije ukasema tu usije.
Ngoja tuzungumzie hapa Man City.
7.
Kama vile Man City ilifungwa ndio 7 itafungwa hapa.
Kama venye Man City ilifungwa.
Ndo sebene inafungwa.
Ndo sebene itafungwa. Itafungwa kama venye Liverpool yuko pale top pale anafanya kufunga mabao.
Anafanya kufunga mabao.
Na ana kiburi.
Itafunga tu kama vile Chelsea iko top 3 pale na hatuna kiburi.
Tume nini, tuachane na watu wa Man U. Tuko vyema sahi kaka G, uko top 3.
Niko vizuri.
Mimi nimezuia number 1 kwa muda.
Niko vizuri. Wale wamefuta Ten Hag na bado wako wanadidimia.
Alafu kuna watu wako chini sana.
Pep Guardiola naye saizi anaanza kwa kama Ten Hag.
Na bado wako na kiburi. Yaani hapo ndo nashangaa.
Mimi game mbili tu niko pale top 2.
Watu wa Chelsea wanamfurahisha Austin Mu. Austin Mungai.
Mungai ile kupiga makofi kila mara.
Wanamfurahisha huyu kijana.
Wewe tumalize bwana, kwa tumemaliza.
Thank you so much for joining us, guys. This is Tukutane. I'm Harry Sawa and my co-host here.
Naifa James. Kijana Jimmy hapa bwana.
Ilikuwa unexpected.